Daniel Wafula, mwanafunzi wa kidato cha pili asiye na uwezo wa kusikia, anaumwa na kichwa baada ya kuvamiwa na mwanaume mmoja katika kijiji cha Munenga baada ya kuitisha deni lake la bata. Haya yakijiri, familia ya mwanafunzi wa miaka 17 katika shule ya Ematiha anayeishi na ulemavu huko Navakholo inadai kukamatwa kwa mhusika kwa kuteka nyara mwanao kuchukuliwa hatua haraka iwezekanavyo, huku shule zikitarajiwa kufunguliwa katikati mwa mwezi wa Januari.
Ati alienda kwa miwa hapo peke yake, akapata huyo kijana mfupi mwenye alimuuzia bata. Alafu akamwambia kuja twende nikupatie pesa. Wakaenda wakakata kwa mto, wakapita kwa mtoni kama anamuita tu, akafungua geti akafunga, akachukua mti akamchapia, akamchapa mkono, tena ingine kubwa akamchapia tena kichwa, tena akamchapa ingine, na huyo akaanza kukimbia, akamchapa tena kwa kichwa, ikaanza kutoka damu. Geti alifungua geti akapita akaenda. Ati alikuwa alimpatia shilingi 300, akamwambia amrudishie shilingi 100, achukue 200 amrudishie shilingi 100. Pata ilikuwa khale khachanga kabisa kenye khana khako kwa mama yake.
Kufika tarehe 26 mwezi wa 10 akapotea. Nilijaribu kutafuta, nikaenda mpaka kituo cha polisi, wajaribu kunisaidia kutafuta, lakini sijapata ripoti yoyote mahali penye ako. Na huyo mtoto ako na miaka 17, ni msichana, ako na ulemavu ya mguu, na kufikia sasa sijapata ripoti yoyote ya kusema mtu ako na yeye.
Huyu msichana ametoweka shuleni, bado tunafuatilia tuone kama tunaweza pata mahali penye yako, ndio sasa sheria ichukue mkondo wake. Kwa sisi watu wenye tunaishi na ulemavu kama huyu mwenzangu mwenye ameumizwa, mara nyingi tukipeleka malalamishi yetu upande.